Bariki mzee wa nyumba hii pamoja na mama na hata Baba Mwenyezi, tunapoenda kusikiliza neno lako, utubariki na kutuongoza kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tuketi chini, mimi niseme neno moja kwa Biblia. Wakati mwingi mambo tunaona hatuwezi ona mbele wala nyuma. Wakati mwingi tunasumbuka kwa hii maisha, hata tukipokea ripoti ya msiba. Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 na mstari wa 6, Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Hata mambo yakiwa magumu, tujitie nguvu katika Bwana. Kwa Mungu kuna msamaha, kwa Mungu kuna faraja, na kwa Mungu kuna matumaini. Hata mtu akiondoka dunia hii, tuna tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo penye mnaenda, naomba mjitie nguvu katika Bwana. Mungu wa amani awe pamoja nanyi na waongoze. Na tuombe. Baba Mwenyezi, bariki mzee wa jamii hii pamoja na mama. Kumbuka pia Baba Mwenyezi na wote wa familia hii, na hata mambo yote ambao wanapitia, uwatie nguvu, uwasaidie na kuongoza. Baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen.